Kwenye masuala ya mguu sawa, mguu pande, ni askari wameshinda tena kwa mara nyingine.
Askari wamekuwa ni wafundi sana, askari wafike na ujichukulie faida kubwa na Mateyako siku ya leo, maybe ikawa ni siku ya mwisho kujirudia katika mataifa, katika uso wa Mateyako siku ya leo. Mguu pande mguu sawa na Umoja wa Mataifa, nani kuibuka na pointi tatu muhimu za mchezo wa aidha kwa lugha ya Kiswahili mchezo wa kugunia, aidha kuvaa magunia, mchezo wa kudumbukia kwenye gunia. Inaonyesha inafungwa kamba ili atakayekuwa kwanza kuingia kwenye kamba ile basi inakuwa ni pointi kwa faida yake. DJ unaambia wamalize kuweka kamba upande ule, viatu vimeanza kuwa vizito jamani. Unaambiwa kila mchezo lazima uwe na mfumo wake bana. Huo ndio mfumo umeanza taratibu asubuhi sana, kila mtu ana malengo yake na mifumo yake katika mchezo wa kuvaa gunia. Subiri tuone, mpaka sasa hivi bado mpira wa miguu wameshinda askari polisi, lakini pia hawana nguvu mkononi. Wachezea kompyuta wao ni hatari zaidi ya mguu pande mguu sawa, wanazo za kutosha kwenye miguvu. Wachezea kompyuta Umoja wa Mataifa ndio wako mbele kabisa, wakiwashinda askari kwa kuwavuta kwa kamba. Lakini mbona kulingana na sababu ambayo amefanya timu ya Umoja wa Mataifa sasa hivi wana wachezaji ambao nahisi nimetengua tayari kauli jamani, mchezo watashinda. Usajili umefanyika wa haraka sana, usajili wa haraka mno. Subiri tuone jamani, tunaenda hiyo, tunaanza tuna mpaka moja moja hiyo, dakika tano, tano, nne, nne, tatu, mbili, moja. Kama inaenda hiyo mataifa wakiendelea mbele kabisa kule.